Miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba basi ni huyu Kramo Aubin, na ripoti ziliweza kusema ya kwamba tayari yupo vizuri na ameshaweza kufanyiwa vipimo vizuri. Inaonekana kabisa atakuwepo katika mchezo dhidi ya Al Ahly siku ya tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa African Football League almaarufu kwa jina la Super League. Hivyo Kramo Aubin katika ukurasa wake wa Instagram Insta story aliweza kuandika maneno haya kuelekea mchezo huo na kupona kwake. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Katika Insta story ya kwake Kramo Aubin aliweza kusema ya kwamba kuleta furaha mioyoni mwa mashabiki wa Simba, hiyo ndio dhamira yangu baada ya kupona kwangu, nawapenda. Hayo ni maneno ambayo Kramo Aubin aliweza kuandika katika Insta story yake baada tu ya kuweza kufanyiwa vipimo na kuweza kuonekana yuko vizuri. Hivyo hivi sasa klabu ya Simba haina majeruhi yoyote yule, kwa maana kwamba Aishi Salum Manula amepona yuko vizuri, Henock Inonga amepona yuko vizuri na alikwenda kucheza katika timu ya taifa dakika zote 90, na Kramo Aubin tayari vipimo vimefanyika, inaonekana yuko vizuri na hata yeye ameweza kuthibitisha hilo katika mtandao wake wa kijamii. Hivyo Simba hawana mchawi hivi sasa, ni kuweza kujiandaa kuelekea mchezo wa African Football League ili waweze kuwafurahisha mashabiki wake ambao kimsingi wanaonyesha jitihada kubwa kweli kweli kujaza uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mechi dume, ni mechi ngumu, ni mechi ya haja kweli kweli. Ukitazama rekodi za Al Ahly katika michezo mitano ameshinda yote michezo mitano, huku Simba katika michezo mitano ameshinda mitatu, amesare miwili. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Unamuona Kramo Aubin kuwa msaada mkubwa katika klabu ya Simba ama la?